Nafarijika kwamba nilipopokea kijiti tulichukua mradi huu kuendeleza na kuufikisha hapa ulipo leo. Dhamira yangu ni kuhakikisha kuwa miradi yote ya kimkakati tuliyoianza awamu ya 5 inakamilika kwa viwango na ubora uliokusudiwa. Kwa ushirikiano wa viongozi, watendaji, wakandarasi na wananchi kwa ujumla, leo tunaweza kusema mradi wa SGR sio ndoto tena, bali ni uhalisia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuna wajibu wa kuitunza reli hii au mradi huu na kuulinda. Na hapa nizungumze na vijiji vyote vilizoko vinavyopitiwa na reli hii. Wakati tunakuja nimeona uwezo wa TRC hadi sasa ni kujenga uzio wa waya ambao wameujenga. Lakini nilikuwa nazungumza na mtendaji mkuu wa TRC, sasa baadhi ya watu wasiotutakia mema wanakwenda kukata waya zile kwa madhumuni wanayoyajua wenyewe. Kwa nizungumze sana na wananchi wote, hasa wanaoishi maeneo haya reli inakopita, twende kutunza na kulinda mradi huu. Tuitumie kikamilifu vile vile kwa ajili ya uzalishaji mali na kujiongezea kipato. Tusipofanya hivyo, wenzetu majirani wanaweza wakaitumia na wakanufaika wao, na sisi tukawa watazamaji, wakati sisi ndio wamiliki wa reli hii. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu wa Tanzania, historia ya ujenzi wa reli hii SGR sio tu inatoa tafsiri halisi ya kazi iendelee, bali pia inatukumbusha kuwa maendeleo ya nchi ni hatua. Kwa wenye safari hiyo, kila awamu ya uongozi na mchango wake. Mwaka 2001 hayati Rais Benjamin William Mkapa alituongoza kuandaa dira ya maendeleo ya miaka 25 iliyodhamiria kujenga Tanzania yenye uchumi imara na shindani. Dira hiyo pia ililenga kuwa uchumi wa Tanzania uwe na miundombinu itakayotuwezesha kufikia malengo yetu kwenye sekta mbalimbali. Aidha, mwaka 2002 hayati Rais Mkapa alishiriki kwenye majadiliano na marais wa Kenya na Uganda kupitia Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo pamoja na mambo mengine walikubaliana kuhusu hitajio la kukarabati reli zilizokuwepo na kujenga reli mpya ili kukuza biashara na kuunganisha nchi hizo. Alipopokea kijiti cha urais, Rais mstaafu Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alifanya tathmini ya utekelezaji wa dira na kuamua serikali kuwa na dira hiyo itekelezwe kupitia mipango ya miaka mitano mitano. Mheshimiwa Kikwete alitekeleza mpango wa kwanza ambao pamoja na mambo mengine ulitoa kipaumbele kwa ujenzi wa reli mpya itakayounganisha maeneo ya kimkakati kiuchumi. Hivyo, chini ya uongozi wake, serikali ilifanya upembuzi yakinifu na tathmini ya kina ya ujenzi wa reli hii ya SGR. Na tathmini hiyo aliikabidhi kwa mrithi wake. Naye hayati Rais John Pombe Magufuli aliposhika hatamu za uongozi, alianza utekelezaji wa mpango wa pili wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano 2016 17 2020 21. Mpango huo ulibainisha reli kama mradi wa kielelezo na msingi mmojawapo wa mageuzi ya kiuchumi. Hivyo mnamo mwezi Mei mwaka 2017 serikali ilianza utekelezaji rasmi wa mradi huu kwa vipande viwili, Dar es Salaam hadi Morogoro na Morogoro hadi Makutupora. Kwa historia hiyo fupi, niwaombe muungane nami kutambua na kupongeza mchango wa watangulizi wangu wote katika mradi huu. Nawaomba sana tuwapigie makofi mengi sana. Tanzania oye! Mradi huu vile vile utachochea shughuli za kiuchumi hususan katika viwanda, sekta ya viwanda, kilimo, ufugaji, utalii na biashara. Tunatarajia ukuaji wa sekta ya viwanda katika maeneo mengi ya nchi kutokana na uhakika wa usafiri na usafirishaji. Kwa ujumla, Uendeshaji wa reli hii ya kisasa inatoa fursa za ajira kupitia shughuli mbalimbali za kiuchumi zinazochochewa na uendeshaji wa reli hii, na hivyo kupunguza tatizo la ajira nchini na kuboresha maisha ya Watanzania. Reli hii pia itasaidia kutunza barabara zilizopo na zinazoendelea kujengwa kwa kuwa ina uwezo wa kubeba mizigo mikubwa wakati mmoja na kupunguza uwezekano wa malori mengi yenye mizigo mikubwa kupita barabarani. Tunatarajia kuwa reli hii itaongeza ufanisi wa bandari zetu, hususan bandari ya Dar es Salaam, kwa kuondosha mizigo kwa haraka au haraka zaidi kutokana na uwezo mkubwa wa reli hii kuhudumia shehena ya tani 17 milioni kwa mwaka. Kikanda, reli hii itaongeza biashara hapa nchini pamoja na nchi za jirani, hususan zile zisizo na bandari. Hivyo basi, reli hii itaimarisha biashara kati ya nchi yetu na nchi zinazohudumiwa na ushoroba wa kati, yaani Burundi, DRC, Rwanda na Uganda, na kuchochea ukuaji wa sekta nyingine za kiuchumi. Mradi huu pia utapunguza msongamano wa magari barabarani na kupunguza ajali pia, kuongeza ufanisi wa usafirishaji wa vifurushi, na zaidi ya hapo itachangia kupunguza uharibifu wa mazingira kwa namna mbili. Kwanza, reli hii itatumia nishati ya umeme ambayo haitoi hewa ya ukaa kwa kiasi kikubwa. Pili, kwa kupunguza idadi ya magari barabarani yanayotumia nishati inayotoa hewa ukaa kwa wingi. Kwa masuala ya mazingira pia tunafaidika nayo kwenye mradi huu. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, miundombinu imara ya usafiri ni kichocheo muhimu sana cha ukuaji wa uchumi. Tafiti zinaonyesha kuwa kukosekana kwa miundo imara ya usafiri kunashusha pato la nchi za Afrika kwa wastani wa 2% na kuongeza gharama za usafirishaji kwa zaidi ya 40%. Ukosefu na uchakavu wa miundombinu unafifisha uwekezaji na kuongeza gharama za biashara na uwekezaji. Kupitia mradi huu tunaweza kupunguza muda wa safari kati ya Dar es Salaam na Dodoma kwa 60% kutoka masaa 9 au saa 9 hadi wastani wa saa 3.5. Hatua hii itarahisisha shughuli za kibiashara na kijamii kati ya majiji haya makubwa na muhimu kibiashara na kiutawala, kwa kuongeza wigo wa kuchagua aina za usafiri na namna ya kusafiri. Mathalan, mtu anayetoka Dar es Salaam kwenda Bukoba anaweza kuchukua ndege kutoka Dar es Salaam hadi Bukoba, au akapanda basi Dar es Salaam Bukoba, au akapanda treni mpaka Dodoma na akachukua basi Dodoma kwenda Bukoba. Inategemea katikati anataka kufanya nini. Na haya ndiyo maendeleo